Mgogoro baina ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na naibu wake James Nyoro ulijitokeza wazi mbele ya naibu wa rais William Ruto katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Naibu wa rais akijipata katikati ya vita vya wawili hao alipokuwa akiongoza uzinduzi wa ujenzi wa soko la Kikuyu. Viongozi hao walikabiliana hadharani, naibu wa gavana James Nyoro akimkosoa mkubwa wake kuhusiana na matamshi yake ya hivi karibuni kwamba amekuwa akimpiga vita vya kisiasa huku akimezea mate majukumu ya ugavana.
Ukiwa wewe ni watchman na uone city inachomeka na usemi, damu yako itaulizwa hao watu. Mkisikia mimi nikisema, si kuwa tumekosana na governor.
Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba alipopanda jukwaani hakukosa kumkosoa gavana Waititu kwa jinsi anavyoendesha mradi wa kumaliza pombe katika kaunti hiyo.
County government, tafadhali tuache kujipiga kifua. Tukae chini kama viongozi. Tukae tuongee vile tutafanya kazi. Kama yangu ni hiyo ya kupeleka watu hospitali nipewe.
Tafadhali, mimi nimechukua vijana 5,000. Kiambu kumebaki vijana wengine zaidi ya 100,000. Wewe enda kwa kiwanja pia, wewe chukua wako wasaidie na njia. Kiti ya women rep ilitengenezwa kwa sababu kwa bunge hakukuwa na wamama wengi wamechaguliwa kwa muda mrefu. Watu wakasema tutakuwa tukichagua women rep ndio waangalie women issues.
Naibu rais akiwaonya vikali gavana Waititu, naibu wake James Nyoro na mwakilishi wa kina mama Gathoni Wamuchomba dhidi ya vita vya maneno ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hivi majuzi.
Hatutaki hii maneno kidogo kidogo hapa. Sisi tunataka focus yetu iwe ni focus ya kufanya kazi, si namna hiyo? Kiambu ni county number 1, mahali mdosi mwenyewe anatoka. Hii kelele kelele hii msituletee aibu, na mkiendelea mimi nitakuja hapa na kiboko. Ala ama namna gani?
Viongozi walioandamana na naibu rais wakiwemo mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi wakiwataka viongozi hao kusuluhisha tofauti zao na kuhudumia wakazi wa Kiambu. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.